Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni Zanzibar pambana moja kwa moja mechi ya hatua ya robo finali dhidi ya timu hii ya EA RENAISSANCE, na ni moja kati ya mechi ambayo imeanza kwa pressure kubwa kweli kweli. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain El Milagroso Kabumbu. Endelea kuchukua nafasi kubwa kweli kweli, lakini pia hatari kwa lango la timu ya EA RENAISSANCE tayari anayo mali golikipa maridadi sana Adrien amemwanzia Maganga, moja kati ya visiki vya mpira kweli kweli. Ucheza mbele kule, anakataa Kabwe Ramadhani. Justin Paulo Ramadhan acheza kule leo. Vincent Saddam jaribu kucheza Wilonja, lakini amecheza ndivyo sivyo. Walker acheza ndivyo sivyo, na mali wanayo tayari RENAISSANCE, na wameanza kupitia Maganga anacheza kule mbele. Patrick kutana na mashine ya kazi Captain Fantastic, mali bezama nje tayari itakuwa ni kurusha faida ya timu ya EA RENAISSANCE. Patrick anarushia Lampa, relax kweli kweli, jaribu kwenda mbele kule, bado anayo mali RENAISSANCE. Tezo anajaribu kucheza, wanaikosa, anaingia kwenye box ya Tezo, cheza ndivyo sivyo, then anampa pesa ice cream, lakini anashindwa kufunga goal. Nafasi ya wazi hii wanachezea shilingi kwenye tumbo la choo. EA RENAISSANCE Maganga anarudisha tena Lampa, anayo mali, anamwekea Chenda Dunia, cheza katikati kule Captain Fantastic jaribu kuondoka na mali, lakini mipango imeenda ndivyo sivyo. Ni kwamba ilikuwa nafasi ya wazi wanakosa. Anaanza Patrick, mwekea Ibuchwa Drake huyu, cheza ndivyo sivyo. Fabrice Rukundo Deba cheza vizuri pembeni kumtafuta Ramadhani. Mechi na spidi kweli kweli. Maganga anatuliza kabumbu, relax kweli kweli, weka pembeni kule, jaribu kumtafuta Abe Moko Moko, lakini tafsiri inasema amempushi Vincent Saddam na mali itakuwa ni ya kuelekea upande wa timu ya RENAISSANCE. Nyuma ya mpira Bonane, lakini pia anamwachia Saddam Vincent. Dakika hiyo bado ni ya 20, lakini pia matokeo ni 0-0 uwanja huu wa Baba Juma. Na uanza pale Captain Fantastic Maganga anakataa, cheza kule Ataya Lampa, cheza pembeni kule Vincent anachezewa mazambi moja kwa moja na Kenda Dunia, mashine ya kazi hii, kipara wana man, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Yupo nyuma ya kabumbu tena Kaif kwa ajili ya kucheza free kick, cheza katikati kule, kataa leo Abe Moko Moko, mashine ya kazi, Lampa kisigino biliani, kabumbu inakubali. Abe Moko Moko cheza katikati kule, Kabwe Ramadhani chezea mazambi na tari RENAISSANCE, cheza vizuri sana. Taya cheza katikati kule, Ramadhani anauzuia kucheza huku, kataa Ibochwa Rodrigue, relax kweli kweli, anaweka katikati kule, anakataa Bonane, anaucheza tena Ataya, na alikuwa ni Wilonja huyu. Patrick apiga chenga, anaelekea kwenye lango la timu ya EA RENAISSANCE, cheza katikati kule, amecheza mpira Justin Paulo Chenda Dunia Deba mkia Ramadhani Yusuf amkimbiza vizuri Ramadhani, fundi wa kabumbu huyu, cheza vizuri sana Wilonja, lakini tafsiri inasema ni foul, sema ni foul, na Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya EA Renaissance ambao wanaonyesha kiwango cha hali ya juu kweli kweli, performance ambayo ni ya level nyingine kweli kweli. Kaif tena nyuma ya mpira, vijana hawa wa Justin Teacher tafuta nafasi ya Kulevo, anacheza katikati kule, anaingia Msabaha, lakini golikipa mahiri Adrie tayari anayo mali na anaanza pembeni kumtafuta Chenda Dunia, aweka pembeni tafuta Lampa, lakini Captain Fantastic Kaif mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Renaissance. Demo anayo mali, litafuta box, Demo bado ana nafasi tana na Vincent, na itakuwa ni kona. Leo ni speed kwa speed kweli kweli. Ukisikia matokeo ni mapema wanayatafuta kwa udi na uvumba kweli kweli. Renaissance ambao wanaonekana kucheza kwa performance ya level nyingine kweli kweli. Corner kick anacheza katikati, Chenda Dunia anachukua mali vizuri. Amri Martin jezi nambari 30 wa timu ya Zanzibar na relax kweli kweli. Angalia uwanja umekaaje. Acheza kule pembeni kumtafuta Fabrice Rukundo, lakini zipo mashinde mbali ambazo zimeweka Saratoga kubwa kweli kweli. Wilonja weka pembeni kule, mali inafika Chenda Dunia na wakanda wote anawaambia, anawageuza na mwaga maji katikati huku anakataa Leani Yakobo, fundi wa kabumbu. Demu geuza uwanja vizuri kwake Rodrick Wilonja anacheza katikati kule, anakataa Deba Ramadhani jaribu kufuata mali tena na Leona amecheza sifuri, wanayo mali. Oka cheza katikati huku Saba relax na mpira jaribu kucheza na kutana na Saratoga kweli kweli, ikiwa imepaki njiani. Deba anaweka katikati kule, kuna mtu Maganga anawekea Lampa. Lampa cheza vizuri sana, tackle magique wanasema Captain Fantastic, maridadi sana, kabumbu inakubali hii, uwanja una relax kweli kweli. Unaambiwa mpira sio dawa, ni kipaji tu, mashine ya kazi. Leo anakutana na Abe Moko Moko, mzee wa spidi, lakini amekutana na Bonane Vincent, cheza ndivyo sivyo. Chenda Dunia mavi anagonga ya timu ya Zanzibar. Demo kia mzuri sana Wilonja cheza katikati kule, anaingia Patrick kwenye nafasi, anaambia simama, no foul, anasema sema simama ile.
Mtu anacheza mpira alafu anamcheza mtu.
Roza Charibon cheza katikati, Kaif cheza vizuri kumtafuta Ramadhani fundi,
Wale kano huko just make history.
cheza Lupaso Demule, cheza vizuri sana, weka pembeni kule, anakutana na mashine ya kazi Fabrice, cheza kule leo Saba, cheza pembeni kujaribu kumtafuta Ramadhani,
Fuata mwenzako bwana, ulikuwa unakaa wapi?
anaficha mali vizuri Ramadhani fundi wa kabumbu, relax kweli kweli, amwekea Oka, anakutana na mashine ya kazi, cheza katikati huku, cheza ndivyo sivyo, cheza foul tayari Msaba Chondo, na tayari itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar.
Ameshakuwa na mpira. Changamka bwana, usilale kule ulikuwa unafanya.
Maganga anasimama nyuma ya mpira, anaucheza katikati kule, Na mpira anadive kweli kweli, anamwekea Msabaha Chondo, lakini alikuwa amejenga banda tayari na itakuwa ni offside. Itakuwa ni offside tayari. Ameanza tayari. Ataya cheza katikati kule, Bonane anaokoa mali ile. Rukundo Fabrice cheza ndivyo sivyo, anaokoa tayari. Leo mashine ya kazi Abe Moko Moko anakutana na Vincent Kenda Dunia. Abe Moko Moko, nipe nikupe, lupaso kweli kweli. Kenda Dunia na mwaga maji katikati, Majalo ya kwenye box, cheza vizuri sana Patrick. Captain Kaife cheza pembeni vizuri, Ramadhani Kabwe Shehe naweka pembeni kule, lakini hakuna mtu. Kenda Dunia ajaribu kuweka pembeni, lakini bado anayo mali. Relax Deba pita na mali ile kirahisi, anatafuta Majalo, anacheza kwa mbali kule. Adriano shuti ndogo zaidi.
Geto mwangalie lapa.
Anga
Hapana, mpira.
Mstari Drake cheza katikati kule, chukua vizuri Amri Martin, shikilia kabumbu akiwa na relax kweli kweli, anawaza katikati ya uwanja. Amri anakataa Saratoga, mashine moja ya kazi hivi. Maganga Edward cheza taya Kenda Dunia anamwekea Abe Moko Moko, mashine ya kazi, anakutana na Sheikh, bado anayo mali na amefanikiwa tayari Vincent Sadamu, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya EA Renaissance. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya EA Renaissance. Kenda Dunia, mali itakuwa ni goal kick baada ya mchezaji Deba Yakobo Rehani kucheza kwa kichwa, lakini Lampa kaumalizia hivi. Amri Martin ambaye anaonekana kuwa kwenye viwango kweli kweli, ana relax. Naanza pembeni kumtafuta fundi Shehe Sabah Chondo, laikia Deba mzee wa spidi, tayari amefanikiwa kunasa, anacheza katikati. Adrian anacheza vizuri sana golikipa, wameenda ndivyo sivyo, na tayari amemwanzia Kenda Dunia, akataa Vincent, cheza vizuri pembeni Rukundo Fabrice, cheza ndivyo sivyo. Leo anamwekea Abe Moko Moko, lakini mali imefika tayari. Abe Moko Moko, mashine ya kazi, cheza pembeni huku Bonane na kwa jahazi, na bado yupo kule Vincent, jaribu kucheza lakini mpira tayari ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Renaissance ambao wanauanza kwa spidi kweli kweli, wakati matokeo bado ni 0-0, ikiwa ni dakika ya 34.
43.
Kenda Dunia cheza katikati kule, Amuri Martin anaokoa jahazi, cheza vizuri Justin Ramadhani Kiamsaba Chondo anacheza leo na mali mezama nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya EA Renaissance, wakati matokeo bado ni 0-0. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa faida ya 0-0. Robo finali yenye vibe kweli kweli, na tayari EA Renaissance dhidi ya Zanzibar wote wanaweka mzani kuwa sawa, na ni moja kati ya mechi ambazo ni za mkiki mkiki kweli kweli. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Tuno nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitaamua nani kuwa mshindi kwa ajili ya kuwakuta kina Jetwa Sport na Kerdelio kwenye hatua ya nusu final. Bye.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama baina ya Zanzibar dhidi ya timu ya EA Renaissance, moja kati ya timu ambazo zinacheza kabumbu biliani kweli kweli. Wanapoteza mali tayari Zanzibar na wanayo mali timu ya Renaissance. Lampa anakutana na mashine ya kazi Rukundo Fabrice, cheza tayari mali ile, aweka pembeni vizuri Ramadhani Aesthetic, mwalimu wa kabumbu fundi, cheza vizuri pembeni huku kumtafuta Deba, anayo mali tayari, anamkaanga vizuri, anakubali, anatafuta sehemu, anaweka pembeni kule, poteza mali ile bana, nayo Captain Fantastic Kaife jaribu kwa mbali, lakini miguu ambayo haina hasara na golikipa Adrie tayari ameianza pembeni kule, jaribu kumtafuta password ya 14 Maganga wanza katikati huku, lakini hakuna chochote. Bonane Kaif Lupaso Fabrice Rukundo Justin Paulo cheza boli katikati huku, leo ana relax kerikeri Patrick Wilonja Demule cheza pembeni huku kumtafuta mzee wa spidi Abe Moko Moko, lakini tayari ni offside na itakuwa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo kwenye dakika hizi za lala salama.
Bado. Hii nakata ngowe. Tokuma fungamo. Nakata wote wose wale wote wale wese botika ole. Kaja na goli. Na goli wa.
Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Renaissance.
Offside gani hizi jamani? Offside gani hizi?
Anawaza Kaif kia vizuri kumtafuta Captain Deba, anacheza katikati kule, anakataa tayari Deba anaucheza tena, lakini Kenda Dunia mfanya block na tayari mali itakuwa ni corner kick.
Eka misenga takiwa la barefari.
Wanaanza tayari Captain Deba anamwaga maji katikati kule, anajaribu kucheza Fabrice, ni Kiza Pierre, lakini pia ndivyo sivyo, acheza mazambi tayari. Demu na captain wa timu ya Renaissance sema relax na mpira.
Relax katikati kule anaucheza, lakini achana kwa lango ya timu ya Renaissance na tayari ameokoa mali. Leo ameanza kuamka sasa Zanzibar. Ni corner kick. Anaanza tena Deba, jaribu kurelax lakini amekutana na Abe Moko Moko, anagongwa doba, inakubali, anacheza katikati kule Deba, Msamo! Offside. Anasema alikuwa tayari offside.
Ole mpela beno la mpela ola bila mpela omuri mishibawe. Mchezaji ataka na eto abantu ole mpela beno.
Wanaambiwa ni offside na weka kabumbu pale.
Ole mpela. Nana o wale alonga tambela na yo asenu bino aeta.
Ambia afanya sabu ya kwanza, afanya mabadiliko ya kwanza.
Ba kanu momon.
Anatoka uzi nambari 22 hivi Ataya, na nafasi yake inachukuliwa na Bone,
Yani mpela tuwapondee no. Ye?
uzi nambari 8 mgongoni. Afanya mabadiliko boni ya muhimu zaidi, lakini pia anamuita referee
Change chile kila ni changalo.
njoo hapa.
Mchezaji asakano eta nyampela bino na ete atuyolo bene. Awa.
Nawaza Kaif, fantastic captain,
Maganga. Maganga. Kidogo. Kidogo.
Pika mungumia.
Yes.
Pika mungumia.
kukiwa kuna mabadiliko fulani hivi
Geukie mtu Dudi, uangalie ngweki kifuani.
akiwa anajadili na referee mwenda pole. Huyu ndiye referee mrefu kuliko wote hapa kambini, lakini pia mmoja kati ya marefari ambao wana brandi zaidi, yeye yumo
Amwenda pole, bombe,
ambaye anasimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kucheza free kick, Captain Kaife. Mlembo katikati kule anakataa Bone first touch. Abe Moko Moko anaweka pembeni kujaribu kumtafuta Patrick. Anaingia kwenye box Patrick. Anajaribu kucheza lakini Amuri Martin anafanya block. Anaondoka na mali vizuri Amuri Martin, na moja kati ya mipira ambayo ni ya dhahabu kweli kweli amecheza golikipa huyu, kwani nafasi ya wazi. Ramadhani fundi wa kabumbu Elekea Oka amechezewa tayari Mazambi. Oka na mchezaji Wilonja kutoka timu ya Umoja River, bado yupo chini Oka, na
Amu live bwana ya samu.
anawaza Kaif, weka pembeni kule Oka anacheza moja tayari mchezaji Wilonja, na itakuwa ni corner kick. Itakuwa ni corner kick tayari Zanzibar. Speed ambayo walianza nayo na mpira ambao wanacheza sasa hivi ni mipira miwili tofauti. Walianza kwa unyonge, lakini sasa hivi kama wameongeza nguvu hivi na Wanajaribu kupress kutafuta nafasi za kucheza ile kabumbu.
No.
Renaissance walikuwa wanajaribu
Mebo kabisa.
kucheza katikati, Kaif nje. Wachezaji wengi ambao tunao kwa mazingira hapa nyumbani kwamba flag corner kwa ikiwasumbua zaidi. Wanza tayari kataa Fabrice, cheza vizuri sana Justin, ondoka na ball Msaba Chondo, mwachia vizuri sana Oka, anacheza Oka na mali Adriano na ameanza pembeni, mtafuta Kenda Dunia, cheza pembeni vizuri Lampa, cheza sifuri Wilonja, cheza boli vizuri Abe Moko Moko, na tayari mali itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Zanzibar.
Akula mwenyewe.
Mwambia simama, hakuna foul. Wilonja Bone, cheza vizuri sana, rejesha nafasi za kucheza, wanaondoka wote na mali. Demu cheza pembeni huku wote wanapishana na gari la mshahara na hatari anacheza Kenda Dunia, cheza ndivyo sivyo, mpira utakuwa ni goal kick. Na mwanzo tayari Martin Amuri kwake Ndairagije Bonane Vincent Sadam Kenda Dunia jaribu kukata umeme lakini inaisha bado. Kenda mwambia njoo, mpira umezama nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya timu hii ya Renaissance ambao bado matokeo ni 0-0. Anayo mali tayari Kenda Dunia, ruja katikati kule Lampa Shehe, cheza ndivyo sivyo, na tayari itakuwa ni corner kick. Kocha akijaribu kuwaelekeza wachezaji wa Renaissance na kuwaambia mpira mnausubiri mkiwa nyuma ya gol, wakati nje ya uwanja tayari, njoo ucheze mpira huku mbele huku. Cheza Kenda, jaribu kucheza kule, offside tayari, kitambaa cha offside kinaonyesha.
Kamisota ngoma ngolo la rere na uli. Kona yako kwa mabeki mali ndani hapo yuko ndio offside kwenda pole. Boke. Hicho kwa nini sio jana leo? Ole mpela beni ono. Au umepata vivi wala indanda note vyo tumia hao.
Nawaza Martin Kabo Ramadhani Deba weka katikati kule, Ramadhani fundi wa kabumbu, kia vizuri Chondo Ramadhani kwenye nafasi, Chondo Ramadhani, penalty! Chondo Ramadhani amechezewa mazox. Refa anasema nipe mpira, ni nini ile? Refa anaomba mpira na anasema utengwe hapa. Penalty! Mashabiki tayo wa Renaissance.
Moja kwa faida ya timu ya Zanzibar Finest. Mali inakubali, inapigwa penalty ya saa 10 ile kamili na mpira unakubali kwenye nyavu, unasema wow. Nyavu zimekubali zile. 1-0 kwa faida ya timu ya Zanzibar. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain El Milagroso ambaye nakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Baba Juma. Wa wazi kweli kweli, aliochezewa mazambi Chondo Msabaha, fundi wa penalty kweli kweli, fundi kweli kweli, na wanarudishwa kati huku. Refa anawaambia mashabiki sogeeni, tuendelee kucheza kabumbu hii. Zanzibar wanapata furaha kweli kweli. Arudishwa uwanjani, wanarudishwa kati pale, na Lampa anauanza Bonner, ondoka na mali vizuri, cheza kule Patrick anacheza tayari, Ramadhani fundi wa kabumbu, fundi wa kabumbu anajaribu kumpiga chenga, lakini refa anasema tuondoke. Kabwe Ramadhani anayo mali ile, anacheza ndivyo sivyo. Lampa mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Renaissance. Na uanza tayari Patrick, ondoka na boli, cheza katikati huku Demul anacheza, Demul anakataa tena, cheza vizuri sana Amuri Martin Ibochwa, cheza katikati huku Demule tena, cheza vizuri sana Sadam Sabah Chondo, cheza ndivyo sivyo, na wanafanya mabadiliko ya kwanza. Anatoka nani? Anatoka Justin Paulo na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Memorize Official. Justin Paulo anaachia nafasi na Official Memorize anachukua majukumu ya moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha wanaulinda usalama wa bao ambalo wamelipata kupitia mkwaju wa penalty. Acheza ndivyo sivyo,
Mo mango man.
wanaga pembeni kule, cheza katikati Fabrice
Amana ole mpela.
Wilonja Lampa anacheza katikati kule, Demo anaga nafasi, cheza vizuri sana Martin Amur anaokoa jahazi tena. Renaissance wanakuwa ni watu ambao wanashindwa kutendea haki nafasi ambazo wanapata. Cheza Rukundo Fabrice, mali inapita Msabaha Chondo kwenye nafasi, anakutana na Maganga. Chondo Msabaha anaficha mali, Jaribu kucheza ndivyo sivyo. Rodrigue Wilonja, Rodrigue Ibochwa relax na mpira, anacheza pembeni kumtafuta Patrick, ficha mali ile. Ibochwa anamwekea huku Super Bone, lakini Patrick jaribu kuondoka na mali, anakutana na mtu na nusu Bon, na tayari mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Renaissance. Lampa anaucheza katikati huku, anajaribu kucheza kule Abe Moko Moko face to face na golikipa wa timu ya Zanzibar, lakini maamuzi yameenda ndivyo sivyo, na ni moja kati ya nafasi ambazo ni za wazi kweli kweli, wanashindwa EA Renaissance. Relax kweli kweli, wanauanza Zanzibar tena. Kaif mali inapita, anajaribu kucheza Nemo, apita na mali ile, cheza vizuri sana Maganga, sema kuna mtu Rukundo Fabrice mtata kweli kweli. Patrick Ibochwa anajaribu kucheza kwa kichwa Bonane, lakini pia una spidi kweli kweli. Abe Moko Moko acheza vizuri sana. Sadam Saba Chondo amekea tena mbele, Msaba cheza faulu tayari, na itakuwa ni ya kuelekeza upande wa timu ya Zanzibar. Kenda Dunia anaanza katikati huku, wanapita wote, Vincent anaokoa jahazi na tayari kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya EA Renaissance. Saddam Vincent akiwa amechezewa ndivyo sivyo, lakini akuona referee. Kenda Dunia Lampa cheza vizuri sana Kaif, cheza vizuri sana Kaif, Captain Fantastic ondoka na mali, fundi wa kabumbu, lakini mpira umezama nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya EA Renaissance. Anaanza tayari Maganga, cheza sifuri kabisa. Wilonja jaribu kucheza lakini Msaba tayari amefanya block. Wilonja tena Lampa, Kenda Dunia, Abe Moko Moko anakutana na She, nakata vizuri sana, anakuwa jahazi Deba, Captain Fantastic cheza moja, Msaba anamwekea pembeni kule kwenye nafasi Ramadhani Yusufu fundi wa kabumbu anaingia kwenye box cha Ramadhan, anawakaanga vizuri na level kabumbu, anapiga chenga kule, anachezewa foul tayari na Super Bone, na itakuwa ni free kick. Zanzibar Finest wameanza kuonyesha ubora wao kweli kweli,
Ola mando paniki mbona tulia mando paniki.
cheza ndivyo sivyo. Ramadhan mwalimu wa kabumbu huyu na ameanza vizuri kuonyesha uwezo wake, amecheza sana Ramadhan akijaribu kuwaonyesha Zanzibar kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya transfer ambazo zilikuwa
Amumweta osele osemu miele osele sosio. Ele moto miele osele. Taito bai. Bila ile osele ina tumo kwa azabu. Ayo. Tabaki oya umie ule msena. Ah ah. Wala tabi ila mu byange. Ifungwa enu ile. Ikoja ba ayo ba. Bila eno kita rensa tabikiriza kwa mu. Iye zamani ya. Kila tabaki kwa walinzi kule tu. Kila tunapata mtoa bana mbeba. Oya nani? Kocha. Kocha. Obe, awe achini namba ni kumusha kukai Maganga! Maganga! Bila bitole ana nabi obe dili tuna ba joueur tu. Obo dili tuna ba joueur enu timu obe tuna mashabiki. Obi wete timu. Obe tranquilize bato.
Baba hite ma otala batu ande abantu bachora ripoti le ebo. Hope.
Ndevu ya bure wasoma bana hata kitu hapo.
Lola, hapa Lola. Lola, relax tuna ba joueur frère hapana uiberera. Uri na bantu. Relax tuna ba joueur. Relax na ba joueur. Dole ngine video.
Bola ali muwezekana bajeri tonda jana wakwira.
Bo peta bikyo.
Bikyo.
Ole mpela we sonda.
Tomomona bola
Tabikyo babi. Tabikyo babi.
Tomomona matindi wana.
Captain Kaife anaweka goli kule nje off target ambayo walikuwa wanaianzisha vurugu kweli kweli. Andreas Bao nyuma ya mpira, Edward Maganga anauanzisha kule, cheza ndivyo sivyo. Ramadhani Kabwe cheza kule nje, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Renaissance. Wanaanza kule Ibochwa, cheza Deba Pone, cheza tari Maganga AD, cheza vizuri sana leo. Ramadhani Fundi mwekea vizuri official Memorize, jaribu kumgonga Doba lakini amekutana na Chenda Dunia. Bara nayo mali official Memorize anacheza kule, kuna mtu Alexi Kabwe Adrian ameanza pembeni kule kumtafuta Maganga, anacheza kule, anakataa Deba. Leo anaweka pembeni kule, cheza vizuri tari Ibochwa, kanda mali ile Super Bone, cheza huku Vincent Ilonja, Vincent tena cheza vizuri sana, mali imezama nje, itakuwa ni ya kuja kwa faida ya timu ya EA Renaissance. Ilonja mwaga maji kule, cheza Deba Abe Moko Moko amekutana na Vincent Kenda Dunia. Bone anaokoa mali ile, fundi wa kabumbu Ramadhani, cheza ndivyo sivyo. Maganga anacheza sifuri kabisa kumtafuta Patrick Kanga vizuri sana Patrick, cheza ndivyo sivyo. Rukundo Fabrice cheza nje, Fabrice Rukundo tena ameucheza nje. Arusha Ibochwa Rodrick cheza ndivyo sivyo, itakuwa ni foul. Tayari zimeongezwa dakika 17 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 hizi za mchezo. Mpaka sasa ukiangalia ni kwamba dakika nyingi zimepotea na walicheza katikati kule Lampa wanaweka kichwa kule, Amuri Martin anakataa, weka gonga, inagonga mwamba ile. Mpira ni vita hatari sana, Captain Fantastic yakoa jahazi ile, na tayari atakuwa ameinuka tayari golikipa wa timu ya Zanzibar Amuri Martin na Super Coutinho Tayari fundi wa kabumbu aishakuwa uwanjani baada ya kumfanyia sabu Msabaha Chondo ya sabu moja maana, na tayari wanafanya sabu timu ya RENAISSANCE na wenyewe ametoka Be Moko Moko na mtumishi wa Mungu uzi nambari 6 Bakuki, tena ameingia fundi wa kabumbu Kutinho, anaweka pembeni kumtafuta Oka, anaingia vizuri sana kwenye nafasi Oka anajipanga, Oka anacheza pembeni huku, cheza ndivyo sivyo, Wilonja anaokoa jahazi ile, Super Bone anakutana na Rukundo Fabrice, anamkaanga vizuri, asema twende, cheza ndivyo sivyo, weka pembeni pale, Patrick anaondoka, mpira una spidi zaidi, maji yamezidi unga na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick. Yupo chini bado Rukundo Fabrice, wamekuwa ni Waarabu sasa wa Libya hawa, kacheza ndivyo sivyo na baada ya kupoteza mpira kama amelala. Refa anasema mpira uendelee. Captain Deba ambaye alikuwa ni winga wa kulia sasa hivi anacheza kama beki wa kati, na uanza pembeni kule Oka Ukande, cheza ndivyo sivyo, Super Bone, Captain Deba, mali imezama nje tayari na Patrick, kisha ndivyo sivyo, Oka Ibochwa Leo cheza vizuri sana Maganga mtu kazi, Bone Kenda Dunia cheza naye katikati kule, cheza Deba anaucheza tena Madiba, cheza ndivyo sivyo. Amri afanye nini sasa? Anafanya save ya tano ya face to face na mchezaji wa RENAISSANCE, nafasi za wazi wanashindwa. Lingekuwa ni bao la tano kama wangezitendea haki nafasi zote ambazo wamepata. Mwisho wa siku anasema refa acheze nafasi yao, acheze ngapi sasa? Azuie, aidha anaweza kuwa ni nafasi ya kufanya confirmation za magoli zile. Cheza ndivyo sivyo. Usajili ambao hauna maana zaidi, winga ambaye ni fantastic kweli kweli, ana speed ya hatari, lakini Martin Amri anacheza vizuri na kuitikia wito baada ya kuambiwa kwamba hafanyi chochote mechi ya The Fighters. Lampa Soge nafasi ya kucheza kona ile, cheza vizuri sana Amri, cheza kule Lampa kwa jahazi tena kona, official memorize anaicheza na itakuwa ni kona tena. Naenda sasa Patrick nafasi ya kucheza kona ile, subiri tu maamuzi ya Patrick. Anamwaga maji katikati kule, Patrick unagonga kichwa, cheza ndivyo sivyo, mali ipo nje. Leo yafuatwa na Rodrigue, anamwaga maji tena katikati kule, Captain Fantastic, cheza ndivyo sivyo, face to face na goalkeeper, no offside. Kwa nafasi ambayo ni ya wazi, lakini akashindwa kutenda haki na kufanya yale ya majukumu. Amri Martin Kawanza Muri Martin katikati ya uwanja, akataa Wilonja, Captain Fantastic Ibochwa, mali inapita, cheza vizuri sana Amri Martin, Chenda Dunia, cheza ile Chenda Dunia, anaukana katikati, Vincent mwachia vizuri sana, anacheza vizuri huku Maganga anasema fair play,
Kamisoma mwana sasa mu akomboa ba wala meso mo.
anasema fair play, tusubiri maamuzi.
Cheza ndivyo sivyo. Wilonja Maganga anapewa mali ile kwa fair play. Cheza pembeni kule. Kuna mashine moja ya kazi inaitwa Rukundo Fabrice. Jaribu kucheza Patrick kwa nafasi tena. Anacheza katikati kule, mali inapita ile. Anaigeuza vizuri Vincent Sadam. Hizi goli ziko wapi? Mtumishi wa Mungu anacheza mali Kenda Dunia. Jaribu kuonyesha wazungu lakini hawana maana zaidi. Anacheza katikati kule, Debana kataa. Anaokoa jahazi Sheikh Kenda Dunia anajaribu kucheza official Memorize, anaokoa mali. Wilonja Fabrice Rukundo jaribu kuondoka na mali Memorize, lakini amecheza ndivyo sivyo. Mwambia weka kule mpira ule. Awanza Maganga unaelekea golini. Cheza vizuri sana Amri Martin, relax kweli kweli, akiulalia mpira ambao wanautafuta kwa udi na uvumba Renaissance. Awanza Martin Amur, kwanza juu kule, umeenda ndivyo sivyo. Kenda Dunia piga katikati huku, amekataa Vincent Lampa, cheza katikati kule, nakataa She kanga vizuri Debana kucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Renaissance. Super Bone anaucheza tena kule, hatari kwenye lango la timu ya Zanzibar. Hatari Oka anacheza vizuri sana leo, yuko kwenye performance ya uhakika. Cheza vizuri sana Oka, anafanya defending alafu anafanya pressing kwa maana Patrick Ibochwa anamwaga maji katikati huku, anacheza Captain Fantastic, okoa jahazi ile, mali inapita. Leo anamwekea vizuri Kenda Dunia, anacheza kule kule, cheza Kutinho. Oka tena anacheza mali ile. Leo jaribu kucheza lakini fundi Ramadhani wa Kabumbu yupo mbele tayari, cheza ndivyo sivyo, acheza kule Deba. Wanautera tu, wanatafuta nusu fainali kwa udi na uvumba. Kumbuka mshindi baina ya timu hizi mbili ataenda kukutana moja kwa moja na timu ya Coeur de Lion. Leo cheza kule Captain Kaife, weka pembeni kule Super Bone Kaife, Captain Fantastic anaicheza kule, anasema tokeni huku. Maganga cheza pembeni huku nje, mali itakuwa ni ya kurusha kawaida timu ya Zanzibar, na dakika nazo zimeyoyoma hivyo hivyo, dakika zimeyoyoma hivyo hivyo, wakati Zanzibar ambao wako finest wakiwa mbele kwa bao 1-0. Super Bone cheza boli ile nje, Lampa Deba ana vingi sasa huyu, wanauomba mpira sasa, mali itakuwa ya kurusha kawaida timu ya RENAISSANCE cheza kule Patrick anamwaga maji katikati huku anaweka kichwa kule, cheza vizuri sana, cheza vizuri zaidi, mali nakubali Amri Martin Demule captain anajiuliza nifanye nini sasa, napiga vichwa kama Ronaldo, lakini siku ya kufa nyani miti ni kama inatereza hivi. Cheza vizuri zaidi, man of the match mpaka dakika zote hizi ambazo tunashuhudia atakuwa ni goalkeeper Martin. Cheza pembeni vizuri, Kaif organize Rama jaribu kuweka kofi, inaenda ndivyo sivyo. Lampa anaondoka na mali ile, anacheza pembeni huku Boni tayari yupo. Debana okoa jahazi. Abakuki mtumishi wa Mungu cheza kule katikati, wanapita Demo anajaribu kudive lakini anakutana na Deba. Cheza vizuri sana Shehe. Tafsiri inasema nini? Ni corner kick. Itakuwa ni corner kick na inaweza ikawa ni nafasi ya kuwapa matumaini EA Renaissance, lakini ninavyoona ni kwamba magoli yako mbali, yale yamefichwa mbali zaidi. Kenda Dunia achana nao, anaicheza katikati kule, mtumishi wa Mungu anajaribu kucheza, Patrick cheza ndivyo sivyo, anasema corner again,
Tomona na vilema bimotendelo na barefari. Vilema bimotendelo na barefari. Onone mpela bino kabisa motini shampela.
cheza ndivyo sivyo, simama tena Oka, unaanza kona tena, cheza katikati kule, corner again, cheza vizuri zaidi,
Takona chile manga. Tomona na vilema.
wanacheza vizuri zaidi,
Bino vilema bino. Barefari ba mubatendel lino.
cheza vizuri zaidi, wanajaribu kudefend lakini matokeo yamekuwa ni magumu zaidi kuyapata. EA Renaissance wameshinda nafasi za wazi nyingi, lakini lawama zote ni kwa John Kenda. Mwachia nafasi sasa, anainua juu kule, anaweka kichwa kule nje, cheza vizuri sana Modric. Modric anacheza lakini pia na mpira una sema tuanze. Ramadhani fundi wa kabumbu mkanga vizuri, cheza pembeni vizuri, Memorize kwenye nafasi, anajaribu kupiga kule official Memorize, cheza vizuri sana leo kwa jahazi vizuri. Ibochwa cheza kule, ondoka na kabumbu vizuri Patrick Ibochwa, jaribu kucheza Patrick, cheza vizuri sana, inakubali. Official Memorize anamwekea huku Kenda Dunia, lakini mali imezama nje tayari. Mashabiki wa Zanzibar wanasema mpira tayari umeisha, wanasema mpira umeisha. Arusha katikati kubali, bado inaishi, imezama nje tayari, na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Zanzibar. Bakuki mtumishi wa Mungu anaambia ni mali ya kurusha kawaida ya timu ya Zanzibar. Atakuisha, atakumaliza. Sema iruke, anacheza huku Kenda Dunia, na dakika 90 za mchezo zimetamatika. Dakika
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.